Kama ilivyo ada, leo tupo Chuo Kikuu cha Dodoma. Tunaangazia kuhusu uwepo wa Binti Makini katika Chuo cha Dodoma. Mbele yako nipo na kiongozi wa Binti Makini. Labda endelea kufuatilia ujue ana yapi ya kuzungumzia kuhusu Binti Makini. Karibu sana.
Asante. Naitwa Rosemary Roto, ni mtendaji mkuu wa Binti Makini Foundation branch ya makao makuu.
Dodoma ni makao makuu ya nchi. Amezungumzia uwepo wa Binti Makini na yeye ni katibu mkuu mtendaji branch ya makao makuu. Labda unafahamu nini kuhusu Binti Makini?
Kwanza nafahamu mengi kwa sababu Binti Makini ni taasisi ambayo inadili sana na mabinti, especially mabinti wa vyuoni, kuwapa ideas mbalimbali waweze yani namna ya kuishi katika jamii, namna gani wanatakiwa kuwa makini. Kuwa makini, tunazungumzia makini katika smartness ya muonekano, na pia umakini mwingine tunazungumzia smartness ya akili katika kuweza kuishi kwenye maisha ya kila siku katika jamii.
Labda binti ni nani?
Binti ni msichana. Binti ni msichana mwenye jinsia ya kike ambaye anapatikana kwenye jamii. Huyo ni binti.
Mpenzi mfuatiliaji wa SNADAREAL- Tv, bila shaka unaendelea kufuatilia mahojiano haya mbashara kabisa, na bila shaka umejua binti ni nani. Labda dhana ya binti katika jamii imechukuliwa katika tafsiri gani?
Dhana binti katika jamii kwa sasa, kwenye jamii ya sasa ambao kuna maendeleo kidogo ya utoaji wa elimu mbalimbali na kuna vikundi mbalimbali ambavyo vipo katika jamii, dhana inazidi kubadilika, sio kwa asilimia zote. Kuna bado asilimia chache sana kutokana na jamii nyingi za sasa hivi hazipo mstari wa mbele katika kutetea mabinti. Kuna ule mfumo dume wanaita patriarchy system kwenye jamii, na ndio maana hata kwenye Binti Makini Foundation au foundation za kawaida, lakini nichukulie mfano Binti Makini, kwenye foundation yetu sisi tuna asilimia 30 tu ya wakaka ambao tunaita makaka makini, na tuna asilimia 70 ya wadada. Kwa hiyo tunaona ni nguvu, ni asilimia kubwa sana au nguvu kubwa sana ambayo mabinti wanatumia katika kuenlighten jamii kwamba binti ana nafasi fulani katika jamii. Lakini ukiangalia dhana ya wakaka au wababa, ni bado ipo katika asilimia ndogo sana, ni ndogo.
How can you talk about the role of patriarch society in Binti Makini?
Patriarch Society role yao ni kubwa, na ndio maana pia kwenye taasisi yetu sisi tumekaribisha kwamba wakaka pia, wakaka makini wanatakiwa kuweza kuwahamasisha wakaka wengine wawe makini kama wao walivyo makini kutusapoti sisi, kwamba mwanamke naye anaweza kufanya activities ambazo wao wanafanya, anaweza ku stay position ambao wao pia hiyo position wapo, anaweza kufanya kila kitu ambacho wao wanaume wanafanya. Kwa hiyo wako na role kubwa sana, na ndio maana tunapigana, tunazidi kutoa elimu na tunaelimisha zaidi, na ndio maana bado tunaendelea kuwakaribisha waendelee kuungana na sisi.
Maybe to what extent is Binti Makini achieving its goal?
Ni asilimia kubwa kwa kweli toka tumeanza, na kila siku tunazidi kupiga hatua, kwa sababu tulipokuwepo mwaka uliopita sio ambapo tupo sasa hivi. Ni asilimia kubwa tumefanikiwa kufanya makongamano mbalimbali kama Binti Makini Festival, Ladies at the Summit, na pia tumefanikiwa kuwafikia mabinti wengi sana katika jamii, na pia tumepokea tuzo ya taasisi bora zaidi kwa kutoka SADC. Kwa hiyo tuna mafanikio makubwa sana kwa asilimia kubwa, na tunawishi kufika juu zaidi.
Ukiwa kama binti, honestly, labda ni changamoto ipi kubwa unapambana nayo au unakumbana nayo kisiasa, kijamii, kiuchumi?
Nikianza na kijamii, changamoto ambayo ninakumbana nayo, sio kila mtu atakuwa na kusapoti kwenye vitu ninavyofanya, especially kwenye socialization. Kwa hiyo Ni asilimia ndogo sana ndo wameamka kuweza kutusapoti, lakini asilimia nyingine unakuta ni bado. Tena inaweza kaa sio wakaka tu ambao tunasema labda wakaka ndo wako na patriarchy sana, wadada pia, yani unakuta dada yupo nyuma, yani unatamani awe sehemu fulani ambao wewe upo, lakini still hawezi kusogea. Lakini kisiasa pia ninaona kwenye mambo ya leadership positions asilimia kubwa sana ni wakaka. Though na sisi tunajitahidi, hata mimi pia ni kiongozi wa serikali ya wanafunzi hapa Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini nikiangalia let's say tukikaa labda bungeni, wadada ni asilimia ndogo sana kuliko wakaka. Wakaka ni wengi. And then when it comes to kiuchumi pia binti ni asilimia ndogo sana ambao wapo tayari kufanya kuwa na uthubutu, yani kwamba natakiwa kufanya kitu fulani. Mtu anakuwa na hiyo ule uoga kwamba mtu anayethubutu labda kufanya biashara fulani is only men.